Zinakwenda vipi? Subiri mpaka leo, mpaka anakufa hajateremsha mbingu vipande vipande. Kama songo kitu gani? Sasa tunasema huyu hana sifa ya kufata, hana sifa ya kufatwa. Mwenye sifa ya kufatwa ni Yesu, kwa sababu hajawahi kuahidi uongo, na kama kaahidi uongo, huyu bwana akija atatoa. Mazinga unanitazama, ndio Yohana Omari mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waislamu takbir. Bado kadhaa. Sasa msomaji, mbali na hilo kuonyesha ni kweli amepungukiwa na sifa, kwa sababu sifa ya uongo inatoka kwa nani?
Naam.
Kwa wakati wako utasoma Yohana 8:44, haitoki kwa Mungu, inatoka kwa nani? Kwa Shetani. Sasa kama katumia kauli ya uongo, haya maneno yametoka kwa nani? Kwa nani? Sasa hapo tunawaachia wenyewe. Sasa tunapoangalia sifa hizi tunaona Muhammad hana sifa za kufuatwa. Jengine, msomaji, uko sawa sawa?
Naam. Ndiyo.
Twende kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, nenda ukurasa nambari 56.
Ndiyo.
Maisha ya Nabii Muhammad kimeandikwa na Sheikh Abdul Salim Al-Farsi.
Naam.
Anasemaje kuhusu Muhammad? Na nyinyi watu wa mitambo wa Kiislamu msifike mahali mkakatakata. Tumefanya mdahalo Ukonga, mmekatakata, mmeweka vipande vinavyoridhisha. Pigeni live. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Piga hiyo.
Naam, anasema ukurasa namba 56.
Unasoma ukurasa namba ngapi? Namba 56, tusomee.
Naam. Naam, anasema
Na rudia tena, Mtume Muhammad
Mtume hakupata kumuua mtu yeyote
akupata kumua mtu yeyote.
kwa mkono wake ila huyu tu.
Naam, ila huyu tu. Kwa mtume kafanyaje? Kaua. Kaua huyu. Sasa kama kaua, ana uhalali wa kufuatwa? Najua akili za Kiislamu mimi nimekaa nao na wafahamu hawa. Wakija watasema mbona Musa kaua na akawa nabii? Mbona nani kaua? Musa kaua kabla ya kuwa nabii au baada ya unabii? Na kusubiri hapa tena. Nilimtaka huyu mzee, ana bahati sana. South Africa alikuwa peke yake, nilimkanga vizuri tu. Lakini hapa sasa akiwa na mada ngumu anapelekesha vijana. Yaani huyu tutamwandalia mwingine peke yake. Naona kaua. Sasa ukienda kwa Musa, Musa kaua, tunakubali. Msomaji, tuondoe utata.
Naam. Ndiyo.
28:33 Qur'an.
28
33 Qur'an. Tuondoe utata. Musa kaua kabla ya au baada ya? Isome hiyo.
28 33.
Bado nina tano hapa, soma hiyo.
Naam, anasema 28 33.
28:33. Shehe vipi? Anafurahi kweli kweli. Soma haraka msomaji.
Naam, anasema akasema, Mola wangu mlezi,
Na Musa akasema, Mola wangu mlezi
hakika mimi
nani?
niliua mtu katika wao.
Sawa. Hapo Musa anatokewa na Mungu kuwa nabii, anaambiwa nenda, anasema mimi sitaki kwenda, niliua. Ina maana aliua kabla ya, lakini baada ya kuwa nabii utatuonyesha sasa wapi kaua, wapi kaua. Najua akili zao wakitoka kwa Musa watakwenda kwa Daudi. Mbona Daudi kaua? Hapa kafanya nini? Daudi nabii. Ukija hapa utuambie kwa Daudi nabii. Daudi ni khalifa. Khalifa ni mtawala. Hata Adamu alikuwa mtawala, alikuwa nabii. Soma, utasoma kwa wakati wako Qur'ani 2:30. Inni ja'ilun fil ardhi khalifati, nitaumba khalifa katika nani? Ardhi. Alikuwa nabii. Hii mada iko vizuri. Msomaji, wewe msomaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Naam. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani 80:1-2.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Naam, anasema.
80:1-2 inasemaje?
Naam, inasema hivi: abasa watawalla
Inasemaje? Abasa watawalla.
anjaa ul-a'ma.
Soma Kiswahili.
Naam, anasema alikunja paji la uso
Na Mtume Muhammad alikunja paji la uso akajua na nani?
pindi alipomjia kipofu. Kipofu.
Kipofu. Kumbe wewe kama nabii huwezi kuweka tabaka, awa matajiri au maskini, awa vilema au wana viungo vyote, huwezi kuweka matabaka. Muhammad ndiye mtu wa kwanza kuweka matabaka. Tabaka ambayo imeweka Anataka kuongea na wenye fedha, matajiri wanaojiweza, maskini ya Mungu wala hoi hawataki. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa nani? Ummi Maktum, akamfuata ajifunze maneno ya Mungu. Yule bwana ni kipofu. Muhammad akaona huyu kipofu, akamkunjia uso. Sasa sikiliza, wewe unamkunjia uso kipofu, unamuona kweli? Kipofu haoni, wewe unamkunjia uso anakuona. Lakini hapo tunaambiwa akamkunjia uso akampa mgongo. Kumbe kipofu alikuwa anataka nini? Mambo ya uokovu. Ina maana leo hapa tungekuwa wote sisi, hapa kuna Yesu, hapa kuna Muhammad, alafu sote hapa vipofu, tungekwenda kwa nani? Kwa sababu gani tungeenda kwa Yesu? Luka 18:35.
Luka 18.
Luka 18:35, na dakika 3 hapa, niko vizuri.
Naam, anasema 18:30,
Na 35, 18:35 Luka.
nasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu.
Isome kwa haraka msomaji.
Naam, anasema ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Naam. Naam. Mtu mmoja kipofu. Naam. Sawa.
Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini?
Naam. Aliuliza kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Naam. Tupe habari.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Akisemaje? Ndiyo. Endelea.
Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu.
Naam. Yeye. Sawa. Naam. E mwana wa Daudi. Naam.
Yesu akasimama, akaamuru
Yesu akasimama. Naam.
aletwe kwake.
Sawa.
Alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Naam. Jibu la kipofu.
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Naam. Sawa. Maliza.
Yesu akamwambia,
Akasema nataka kufanya nini? Kuona. Yesu akamwambia naam.
upewe kuona, imani yako imekuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu kaponyesha kipofu. Muhammad kafukuza kipofu. Nikuulizeni, kati yao wawili yupi anastahili kufatwa? B, Waislamu nikuulizeni, Wakristo msijibu. Hapa kuna Yesu, hapa kuna Muhammad, alafu nyinyi yote vipofu. Mshaona kipofu mmoja Mkristo kaponyeshwa, nyinyi yote vipofu. Muhammad amewakunjia uso, mngekwenda kwa nani ili mpone? Ili mwende motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njooni kwa Yesu marafiki zangu. Yesu ndio kila kitu. Ndugu zangu, mimi sitaki kupigiwa kengele. Nadhani tumeweka vigezo vinavyoonyesha Yesu anastahili, Muhammad astahili. Sasa huyu kama mwalimu wa kweli aje avunje, alafu ajenge hoja kutushawishi tufanyeje tuweze kumfata Muhammad. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wa hadha, salamu alaikum. Mungu awabariki.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Yesu, yupi aliye bora kufuatwa? Ndio mada ambayo tunaenda nayo. Mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Mmepooza eh? Mko vizuri eh? Sawa sawa. Huu ndio uzuri wa hoja, kwamba unapokuwa unasikiliza kuna maswali ambayo ukiyakuta yanajengeka, kichwa chako unasikia kinagonga, bwana hapa itakuwaje? Sasa siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake wa anafanikiwa. Sasa tusikilize na upande wa pili tunasemaje katika dakika 10. Ustadh Said Juma Kinyogoli.
Kwanza tuna dakika 10. Mimi naomba nisikilizwe katika hizi dakika 10, lakini kwa heshima, kwa sababu ya umri wangu, nitaanza na maneno ya Baba Askofu hapa aliposimama mwanzoni. Alisema mtu yoyote anayemkataa Muhammad huyo sio msomi. Alisema katika ufunguzi wake, nafikiri baba unayakumbuka hayo. Alitamka maneno hayo kwenye kinywa chake. Kwa hivyo asubuhi tushajua wasiosoma ni kina nani katika mkutano huu kwa kauli ya askofu wetu hapa. Na hao maaskofu hawa watu wana theolojia hawa, wasemi uongo hawa. Leo wamesema wanaomkataa Muhammad hawajasoma, na tulikuwa tunasubiri muda watakaokuja kumkataa Muhammad kina nani. Kwa hiyo wale mbuki peuo cha tatu tumewaona hapa kwa maneno ya askofu.
Ambao hawajasoma. Hilo la kwanza. La pili, kuna vitu huwa vinatia unyonge sana kwenye mijadala. Jamaa yangu anasema yeye anataka kumfuata Yesu, hataki kumfuata Muhammad kwa sababu Muhammad kaongopa. La kwanza hiyo. Sasa mimi nataka niende haraka haraka. Katika Biblia kuna maandiko yafuatayo na yanukuu, kwa sababu hakuna Mkristo atakayakataa. La kwanza, Wakristo wote hapa wanaamini Yesu alikamatwa akawekwa msalabani. Lakini Yesu huyo huyo katika Injili ya Yohana sura ya 5 anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Sasa kama mtanitafuta wala hamtaniona, mbona walimuona wakamkamata wakamweka msalabani na mnaamini aliongopa? Kama hilo halitoshi, lingine Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, hakuniacha peke yangu hata kwa saa moja. Kuna Mkristo analikataa hilo? Sasa kama Mungu hakumwacha hata kwa saa moja, msalabani anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kaongopa. Kwa hiyo habari za uongo, basi hakuna gwiji la kuongopa kwenye Biblia kama Yesu. Hiyo tunakwenda na mnavyotaka. Naacha hapo. Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni kule mtamkuta mtu ana punda, mwambieni mwalimu anamtaka huyo punda, nileteeni hapa afu baadaye nitamrudishia. Wanafunzi wakamchukua yule punda. Akitokea Mkristo leo akinionyesha Yesu, yes, haya Yesu karudisha yule punda kwa mwenyewe, mimi nakuwa Mkristo hapa. Aliiba punda na hajarudisha mpaka leo, mwizi. Aje Mkristo atoe aya, Yesu alimrudisha yule punda, mimi nitaingia katika Ukristo hapa ukumbini leo. Kaiba punda alafu kapotea naye mpaka leo hajarudisha kwa mwenyewe. Ah, tumfate mwizi, wizi wa kuaminiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo hapana. Alafu anasema Muhammadi kamkunjia uso kipofu, kamkunjia uso kipofu. Kwanza hili swala la Muhammad kwenye Korani yake, Mungu anamuonya, we Muhammad, mbona unamkunjia uso kipofu? Hii ni ishara kwamba huyu mtu ni mkweli. Hivi nani anaweza kuandika kitabu hapa alafu ajikanyage mwenyewe au ajikosoe mwenyewe, ajiseme mwenyewe? Na nyinyi Wakristo mnavyopenda sifa nyie. Nani ataandika kitabu hapa alafu katika makosa anayofanya mwenyewe aanze kujikosoa? Hii ni ishara ya ukweli wa Mtume Muhammad kwamba maneno haya sio ya kwake, ni ya Mungu. Ndio maana linapotokea kosa kama binadamu, Mungu anamkataza, anamwambia mbona unaharamisha nilivyohalalisha? Mtume anarudi katika mstari, kwa sababu yeye ni mtu tu. Wewe mnamkunjia uso kipofu. Sasa kama swala la kuonea walemavu, basi Biblia ndio inaongoza. Sikia hiyo 21:9 Walawi
21:9 Mambo ya Walawi.
16, 21:16 Walawi.
21:16 Mambo ya Walawi.
Changamka kidogo.
Inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa
Inasemaje? Mungu anamwambia Musa na nani?
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yoyote
Ehe. Ehe. Mwambieje? Mungu anamwambia Musa amwambie Haruni, amwambie mtu yoyote yule, ehe,
wa kizazi chako wewe,
wa kizazi chako wewe,
katika vizazi vyao,
katika vizazi vyao, mwenye kilema
aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake,
asikaribie katika nyumba ya Mungu. Kilema. Biblia hiyo, Mungu anamwambia Musa marufuku kilema yoyote kuja. Hawa vilema wanajisikiaje wakiona? Tena huyu ndio Mungu mwenyewe anasema tena, mpaka vilema vyenyewe vikatajwa, vingine vya aibu Mungu kavitaja. Endelea.
kwa kuwa mtu awe yoyote aliye na kilema
Ndio mtu aliye na kilema
hatakubaliwa.
hatokubaliwa. Ehe.
Mtu kipofu au kiwete
Kipofu marufuku kwenda kanisani, kiwete marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au mtu aliye na pua iliyoharibika
Mtu akiwa na pua imeoza marufuku kwenda kanisani.
au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili
Ukiwa na vidole sita marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au mtu aliyevunjika mguu
Mtu aliyevunjika mguu marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au aliyevunjika mkono
Mtu aliyevunjika mkono marufuku kwenda kanisani. Ehe.
au aliye na kijongo
Au ukiwa na kibiongo marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye kibeti
Au aliye na kibeti marufuku kwenda kanisani. Maliza.
au aliye na kilema
Au aliye na kilema marufuku. Maliza.
au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye bubu au aliyevunjika mapumbu.
Ehe. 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 Au nini? Au kimemzika mapumbu marufuku kwenda kanisani.
We kama ushawahi kufanyiwa operation ya ngiri maji tezi dume, we kaa nyumbani kwako usiende kanisani. Ushachanwa chano maana niliu, hakuna kwenda kanisani. Biblia hiyo. Sasa mimi nataka kuyafanya haya mambo kuwa mepesi. Naomba hivi, Yesu yupo, Muhammad yupo. Hawa wenyewe wanatakiwa waseme, si tusiwasemee. Ama sivyo jamani? Dakika ni chache sana, lakini nataka nimuulize Mwenyezi Mungu kupitia katika Qur'ani juu ya Muhammad. Hoja ni kufuata, sio kuamini. Mungu anasemaje? 3:31 Qur'ani. Sisi tunatakiwa kumfuata nani? Twende haraka haraka. 3:31 Qur'ani. Soma haraka haraka.
3:31 Qur'ani. Baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
basi nifuateni.
Muhammad kamaliza. Tunatakiwa tumfuate nani? Tunatakiwa tumfuate nani? Uzuri wa kumfuata Muhammad, mimi ni mtu mweusi, natamba kumfuata Muhammad kwa sababu nina uhakika katika bunge, katika mawaziri wa Muhammad kuna mtu anaitwa Bilali, mweusi kama mimi. Sasa nyinyi mnaoshoboka kwa Yesu, leo mtakuja kutuonyesha swahaba wa Yesu mweusi ili awe mwakilishi wenu kwa Yesu, mpaka nyinyi mnamfuata. Nani katika wale 12 alikuwa na ngozi kama za kwenu? Wewe si Mkikuyu, nani alikuwa na ngozi kama ya kwako? Mimi leo namfuata Muhammad. Mtu akiniuliza anayekuwakilisha kwa Muhammad nani, nasema Bilal. Alikuwa mweusi kama mimi na alikuwa anatoa adhana, mtume anaenda mbele kuswalisha. Nao uwakilishi wangu kwa mtume. Leo nyinyi mnamfuata Yesu. Nani anayewawakilisha kwa Yesu mwenye ngozi na rangi kama yenu? Nani kama mjauvagaa mkenge? Sasa Yesu mwenyewe ashasema hapa kuambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Mimi nataka nimuulize Yesu au niulize Biblia. Kuna hawa Wakristo hawa wanatubu, wanasali. Hivi toba yako wewe Yesu na msamaha wako unawahusu hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania? Yesu anajibu katika 5:31 Matendo kupitia kwa wanafunzi wake.
Matendo ya Mitume 5:31
Inasemaje?
inasema hivi: mtu
Ehe. Mtu huyo Yesu, mtu huyo Yesu
huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Ehe.
awe mkuu na mwokozi,
Awe mkuu na mwokozi. Ehe.
awape
Awape Waisraeli, awape Waisraeli toba, toba na msamaha wa dhambi.
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Wewe usiyekuwa Mwisraeli unapata kwa nani? Ndio njoo kwa Muhammad sasa. Kumbe msamaha wa dhambi na toba ya Yesu ni kwa ajili ya Waisraeli tu. Aya, nyie kimewapata kitu gani ndugu zetu? Mama, msije kujichangamsha tu hapa. Mnajichangamsha, mnajitia uchangamfu. Wewe uchangamfu kwenye kaburi hakuna maiki kaburini. Kaburini kuna kipigo. Jiokoeni haraka. Alafu mtu mmoja kaja akasema, oh, huyu Muhammad kaua kwa mkono wake. Yesu ndo alimfundisha Muhammad kuua. Kaka yake Yesu ndo alimfundisha, alimtabiri kabla hajaondoka, atakuja kidume huyo anaitwa Muhammad, atakuja huyo mtume ataua. Nisomee Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Muda si bado upo? 19:21 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana 19:21.
Ufunuo wa Yohana sura ya 11.
Ufunuo Yohana 11
Yohana, Ufunuo wa Yohana 19:11 dunia.
inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama
Ehe. Yohana mwanafunzi wa Yesu yupo Patmo gerezani amefungwa. Bwana Yesu anamtokea Yohana, anamwambia mimi nishaondoka tayari duniani, lakini kuna kidume anakuja huyo, hebu wape watu utabiri wake kwanza, anakuja kufanya kazi gani? Yohana anaona mbingu zimefunuka. Ehe.
farasi mweupe,
Akamuona farasi mweupe. Mnajua farasi mweupe anaitwaje jina lake huyo? Borak. Usafiri wa Mtume Muhammad. Rolls Royce hiyo ya mtume hiyo. Ehe.
na yeye aliyempanda
Na aliyempanda huyo farasi
aitwa Mwaminifu na wa Kweli,
Asadiqul Amin, mwaminifu na mkweli. Farasi kapandwa na mtu anaitwa mwaminifu na mkweli, jina katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Malisa,
Naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
huyo anayekuja kwa haki anahukumu na kufanya vita. Sasa vitani mtu anapigana vita, unauliza kuua? Sio mtume tu, hata sisi kitukorofisha kija jihadi tunakula vichwa, lakini nchi yetu ya amani hakuna vita. Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Mwenyekiti mwenza.